Ama kuna ujanja, kwa sababu katika hizi organisme zenye kwenda kujenga kuna zingine ambazo zinatembea na mambo mengine kwenye mgongo, sababu haitawezekana uende Mulenge ni katika mji wa asili ambapo mambo yote ni ya asili. Watu wana parcele zenye hazipimwi, hazina vipimo vyovyote vile. Kwanza unakwenda kuambia utawajengea manyumba, na manyumba zenyewe zilikuwa prévu mwanzo. Walianza kuambia watu kwamba watajengea wadéplacés, yani wale wakimbizi waliotoka milimani katika nyanja za juu, wakabaki Wanyarwanda na wakakaa Wanyarwanda na wabaki katika lile jina lao la Wanyarwanda. Wakibaki katika ile jina la Wanyarwanda hakuna problem, lakini kama wakibaki katika ile jina la Banyamulenge na sisi ndio watu wa Mulenge, hatutakubaliana na wao hadi mwisho, na itabidi twende mbali kabisa hata kwenye mahakama.
Nadhani kwamba
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Na wapenzi watazamaji wa KTV, Kibenge TV, karibuni tena kwa kipindi hichi cha Actualite ya Mboka ambacho tunazungumzia mengi zaidi, na leo na waalikwa wangu ambao tayari wako karibu na mimi hapa jinsi tunavyowaona, na nikwambie tu ya kwamba tutazungumza mengi zaidi. Huenda utakuwa na maswali, maoni ambayo utakuwa nayo, mapendekezo, basi nikwambie tu acha comment yako hapo chini, basi utakuwa ujumbe umeshatufikia tayari. Nikwambie tu nyuma ya kamera tuko naye ambaye ni Juma Rajabu. Mimi ni Barwani Muhenga na kukaribisha kwenye kipindi hichi mpaka hitimati. Karibu.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Jambo upande wa kulia,
Jambo sana bwana mtangazaji.
huenda ujipresent kwa wahusika ambao wanaendelea kututazama kwenye KTV.
Asante sana bwana journalist. Mimi nafahamika kwa majina Nehemi Lapenzi na ninakuwa secrétaire wa Dynamique des Originaires de Mulenge pour la paix et le développement, na ni profite aussi kusalimia Dr.
Ndio.
Esai Muzingwa Rubanguka ambaye mwenyewe anakuwa president national wa Dynamique des Originaires de Mulenge na wengine wote kama vile mzee Pacifique Kazingu, mzee Kimbiti Nzamo, Pasteur Kametre, doyen JR, doyen Siri Rubarira na wengine wote.
Naona ni wengi sana. Wengi kabisa. Naam.
Ndio.
Kabisa, karibu sana Bwana Nehemi Lapenzi na ujisikie kuwa huru ndani ya KTV.
Asante sana bwana journalist.
Naam, upande wa mkono wa kushoto hapa naona mzee wetu, karibu huenda kwa kujitambulisha.
Asante sana. Mimi kwa majina ninaitwa Mastaki Muhamu, nikiwa directeur provincial wa Dynamique des Ressortissants de Mulenge pour la paix et le développement. Na kwa hiyo ninasalimu wanamemba wote wa Dynamique ambao wanaonifuata kwa muda huu.
Naam, karibuni sana na jisikieni kuwa huru kwenye KTV.
Asante sana.
Wewe nakumbuka kuna tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka wa 2023, mlikuwa kwenye kijiji kimoja cha Mulenge. Huenda unaweza kutuambia malengo yalikuwa ni yapi hasa?
Asante sana bwana journalist.
Naam.
Ni kweli kwa kama gisi umemaliza kusema, tariki ya le 21 Mai 2023 tumekuwa pa Mulenge, na kwenda kwetu Mulenge sisi Dynamique ya wazaliwa wa Mulenge ilikuwa inalenga mambo mbili. Ya kwanza ilikuwa ni kuongelea kwanza raia juu ya mawazo mafikra mazuri ambayo yenyewe inagumbika Dynamique des Ressortissants de Mulenge ambayo ni association yenyewe inalenga maendeleo na amani. Na kwa kufuatia ilikuwa aussi kuendelea kuongelea hali ambayo inaleta utata kwa kipindi ma organisme association zinafikiria kiwango cha kuforce na kuoblige wakaaji kuitika mamiradi fulani fulani ambayo vraiment imeenda kuleta utata, kama vile miradi ya kupimia watu maparcel ambao zenyewe haziko na mamipaka depuis zamani, na miradi ya kuborne bornage, kujenga manyumba za mamiti mwa hizo maeneo za mwingine yetu ya Mulenge na kupatia watu ma certificat, ndiyo imegumbika kabisa ile maongezi yetu au niseme meeting populaire ambayo tumeendesha pa Mulenge mwa hii tariki.
Naam.
Ndio, huenda nirudi kwa upande wa mkono wa kushoto hapa kwa mzee wangu ambaye ni Mastaki Muhamu.
Ndiyo.
Kwa katika hilo swala la nyinyi kutembelea Mulenge katika huu mradi ambao ndugu Nehemie Lapenzi anataka kutuambia hapa. Nyinyi mlichukulia mradi wa hao watu ambao walienda kujenga, yani kupeana maparcel na baadhi ya masertifika. Hili swala nyinyi mlichukuliaje kwa upande wenu nyinyi kama vile Dynamic?
Katika swala hili kulikuwa ujanja ama kuna ujanja, kwa sababu katika hizi organisme zenye kwenda kujenga kuna zingine ambazo zinatembea na mambo mengine kwenye mgongo, sababu haitawezekana uende Mulenge ni katika mji wa asili ambapo mambo yote ni ya asili.
Yeah.
Watu wana parcele zenye hazipimwi, hazina vipimo vyovyote vile. Kwanza unakwenda kuambia utawajengea manyumba, na manyumba zenyewe zilikuwa previ. Mwanzo walianza kuambia watu kwamba watajengea wadeplace, yani wale wakimbizi waliotoka milimani katika nyanja za juu na kuteremkia pale katika mji wa Mulenge. Lakini tofauti na ile hawakujengea tena wale, wakaenda kujengea wakaaji wa Mulenge. Na wakati walianza kuwajengea, wanawalazimisha watajenga nyumba za miti, kisha zile nyumba za miti wao wenyewe ndio wanatafuta miti na wanajenga, wao wanaleta mabati, wanaleta na mbao, wanaezeka. Baada ya ile wanawalazimisha kupanda miti mitatu, yani kaltusi mbili na ndimu moja pembeni ya ile nyumba. Tukaona ile ni signal 4, zile ni masignal 4 zenyewe walipanda. Na baada ya pale hawakuachia pale, wakasema watawapatia na macertificat d'enregistrement. Ujiulize hata na wewe, kiwanja ambacho hakikupimwa kinaweza kupata certificat d'enregistrement je? Na sasa ukienda hata Lemera kuchef-lieu ya chefferie yetu, ukienda Kigoma kuchef-lieu ya groupement yetu, hakuna hata nyumba moja tu yenye kuwa na certificat d'enregistrement.
Sawa sawa.
Sasa yende anzie Mulenge kivipi?
Naam.
Tukaona kwamba hawa watu wana malengo mengine tofauti na ukweli wao.
Safi sana. Nadhani ni tumemsikia mzee ambaye ni Mastaki Muhamu. Tunarudi kwanza kwa upande wa pili ambaye ni Bwana Nehemie Lapenzi katika swala nzima la kufahamu kiundani zaidi kuhusiana na swala nzima la DRMPD ambao ni shirika lenu, na sijui siege yake ni wapi, yani wapi ambapo ndo makao makuu ya hii association yenu.
Asante sana bwana journalist. Ni kwamba Dynamique ya wazaliwa wa Mulenge ni kitengo, ni association ambayo kabisa ina réunir, inaweka pamoja wazaliwa wa Mulenge, wa notable, wa leader wote, wasomi wote. Ni hii association ambayo ina wa réunir, na kwa sasa inakuwa association ambayo inakuwa légalisée ku niveau national, na kama nimeanza kusema kwa mwanzo, président mwenyewe ambaye anakuwa ni président national wa Dynamique des Ordinaires wazaliwa wa Mulenge ni Dr. Esai Muzingwa Rubanguka, na ni yeye anasimamia bureau national ku niveau ya Kinshasa, na pia hapa Uvira ambapo kwenyewe tunaongelea leo ni ambapo kwenyewe kunapatikana bureau provincial ya hii association, na pia Mulenge ambao kwenyewe kunapatikana ingine siège social ya association yetu ambayo inapatikana tout juste mu localité ya Bitaba pa Mulenge.
Ndio, huenda turudi kwa upande wa pili hapa kwa Papa Mastaki ambaye ni Papa Mastaki Muhamu.
Ndio.
Malengo yalikuwa ni malengo ya hii DRMPD, malengo yake ni yapi ya mission générale?
Asante sana. Malengo yake ni kutaka kwanza kuleta maendeleo. Kuleta maendeleo kwa mji wa Mulenge, kwa territoire ya Uvira, province ya Sud Kivu, République Démocratique du Congo nzima. Hayo kwanza ni malengo yenye sisi tunayo, ni kwamba tutaanza kwa Mulenge ndipo tuendelee pembeni. Alafu kwa ile tunataka maendeleo yawe na amani zaidi iwe. Sasa kuna wale ambao hawataki ile amani, ni wale ambao wanaotupiganisha kwa jina hili la Mulenge, wakijiita Wanyamulenge ambao ni Wanyarwanda.
Naam, kwanza hapo hapo nikumbusha swali fulani ambalo sasa inakuwa ni kama miaka 4 kuna baadhi ya watu ambao ni wakazi wa Mulenge wanaomba kwamba ili jina la Banyamulenge libadilishwe, yani lifutwe na paweke jina lingine. Hivi wewe unakuwa na fikra gani unakuwa na muono gani katika hili swala la kubadilisha jina la Banyamulenge?
Asante sana. Sio kubadilisha, ni kuacha. Wao waache, kwa sababu walikuja ni Wanyarwanda wakikimbia vita Rwanda na wakabaki Wanyarwanda na wakakaa Wanyarwanda.
Na wabaki katika lile jina lao la Banyarwanda. Wakibaki katika ile jina la Banyarwanda hakuna problem, lakini kama wakibaki katika ile jina la Banyamulenge na sisi ndio watu wa Mlenge, hatutakubaliana na wao hadi mwisho, na itabidi twende mbali kabisa hata kwenye mahakama.
Nadhani kwamba kila mtu ndani ya nchi ya Kongo kila mtu anakuwa na kijiji chake. Sasa unaposema kwamba wale ni Wanyarwanda na wakati waliingia kwenye nchi ya Kongo baada ya uhuru wa nchi, inaonekana kwamba nao wanakuwa ni Wakongomani. Unaposema kwamba wao watoke kwenye hicho kijiji cha Mulenge ili waende wapi sasa?
Asante sana. Katiba ya Kongo iko wazi kwa kitengo cha 10. Inasema ya kwamba kabila iliyokutaniwa katika Kongo wakati Kongo inapata uhuru na ikawa ilikuwa na udongo ambapo ilikuwa ndio inakubaliwa kuwa Wakongomani, lakini wao hawana udongo wowote ule. Walikuwepo kweli wakati tunapata independence, wakati uhuru unaingia, walikuwepo, walikuwa Wanyarwanda na walikuwa wakimbizi, lakini hawakuwa na nafasi ambayo walitawala. Na ukiuliza ya kwamba waende wapi sasa, sasa nitakuuliza, ukienda leo Mulenge, kuna miaka kama ni 4 kama ni 3, hakuna hata mmoja wa dawa mwenyewe utaona kule. Yaani ukiugulia Mulenge wanakwambia kwa kupona kwako inafaa na Mulenge afike hapa umuone na macho, maana unakufa.
So, ni kwamba ni kweli bwana journalist, ya kuongezea ni kwamba kama kisi unafahamu DRC ni nchi kubwa ambayo yenyewe haina vraiment ile souci ya kusema tufukuze wengine watu kutoka zingine mainchi. Ni kwamba gisi unafahamu tuna unene wa 2,345,000 km, na Kongo ni nchi ambayo munaishi ndani wengine watu toka zingine mainchi na wanaishi kwa amani, na sisi pia hivyo hivyo tunaishi pia zingine, tunapatikana Wakongomani, tunapatikana mzingine mainchi za dunia nzima, lakini utata ni kwamba wewe Mkongomani ufike ingine nchi na uanze kugombanisha mwenye nchi, lakini ni kwamba tuishi kwa ile ile haki yetu ya originaire na tutaishi kwa amani.
Naam, huenda kwa kumalizia, maana naona kipindi kinakuwa kama mwisho. Huenda kwa mzee wangu hapa ambaye ni Papa Mastaki Muhamu, unaweza kuwa na neno la mwisho kama dakika moja la kutoa kama ujumbe kwa wale ambao wanatazama kwa sasa hivi. Neno tu la mwisho ambao ni ujumbe.
Asante sana. Ujumbe wangu si ungine, mimi ni kuambia tu ya kwamba wale watu wanaojiita Wanyamulenge wanalazimishwa, kwao ni kulazimishwa watoke katika lile jina ambalo walichukua kwa nguvu. Kama hawakufanya hivyo, tutakwenda kwenye vyombo vya sheria tusambe na wao.
Sawa sawa. Bwana, ujumbe ambao ni wa kwako Bwana Nehemi Lapenzi kwa ujumbe wa mwisho ili tuagane na wapenzi wetu ambao watazamaji kwa sasa hivi.
Ni kweli ndugu journaliste, ni kwamba population yetu ya Mulenge ina zingine mabezwe kubwa ambazo zenyewe haiwezi hitaji kupelekewa mamiradi ambayo yenyewe haina nafasi kwao, na tungeomba ma organisation, ma organisme zote ambazo mpaka kwa muda huu wanaendelea kuforce kuimpose, kwa kuwa unafahamu hauwezi fanya mradi ambao population haitaki. Unaongea na population wakati mradi haiupendi, unasimamisha. Donc ni kusema kwamba wasimamishe wale wote zile maorganisme zozote ambazo mpaka kwa saa hizi wanaendelea kuforce, waachane na ile hali. Na pia ni kuomba OTIA ambaye mwenyewe vraiment anakuwa msimamizi wa maorganisme fulani fulani ambazo zinaendelea kufanya mamiradi fulani fulani, ikataze kabisa mara moja, ikataze zile maorganisme zozote ambazo zinaendelea kuforce maprojet na zikatusaidia kuishi amani kama gisi tumesema mu development ya emission yetu bwana journalist.
Ndugu Mastaki Muhamu, Bwana Nehemi Lapenzi, wapenzi watazamaji wa KTV wanawashukuru.
Na sisi pia tunawashukuru sana.
Asante sana, tunawashukuru.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.